Well, ningetaka kuangazia mambo nyeti ambaye nimeona statement ya Azimio ama ODM Raila Odinga wakiwa na counterpart wake Kalonzo Musyoka, na especially ile Raila Odinga ametoa kwa siku ya leo. Ningetaka tujiulize tukiwa wana Kenya kwa njia safi, roho safi na mafikirio timamu ya nchi yetu ya Kenya. Tumekuwa na shida kubwa baada ya kutoka maandamano, kuharibu vitu ya watu, kuchoma magari ya watu, kuruti masupermarket, kufanya nini, watu kukufa, na ikawa imefika pahali fulani na ikakuwa na mwelekeo kati ya president na kati ya Raila Odinga na grupu yake Kenya Kwanza na Azimio, wakakubaliana kuwa na mazungumzo. Mazungumzo nyeti ikawekwa mpaka ikaweza kupitishwa na Senate, ikapitishwa na National Assembly na ikakubalika, na wakaorodhesha mambo ambayo walikuwa wanataka kuongelea, na discussion zikaanza, na ikafanya mpango Bomas of Kenya ikiongozwa na Kalonzo na Kimani Ichung'wah, leader of majority, deputy wa Raila Kalonzo Musyoka, na both side ikatoa watu wale wataweza kuzungumzia mambo hayo, wengine wakiwa expert, wengine wakiwa supporters. Na mambo haya najua ilitumia pesa nyingi kwa sababu ilikaa Bomas kwa muda mrefu sana. I think it was almost 80 days. Na najua kuna budget ilikuwa imewekwa na mazungumzo ikawa mengi na watu wakajitolea kupendekeza maono tofauti, mambo ya kugawa kaunti, sijui mambo ya nini, mambo mengi na mambo nyeti ambayo ilikuwa imeorodheshwa kwa mazungumzo haya, cost of living na mambo mengi, mambo ya unga, mambo mengi yalikuwa ndani yake. Azimio ilikuwa na yake, Kenya Kwanza ilikuwa na yake, wananchi walileta maoni tofauti, ikaunganishwa yote na ikazungumzwa na wote wakakubali na wamemaliza ripoti hiyo. Sasa ilikuwa hii ripoti ipeanwe the both leaders, mkubwa wa Azimio Raila Odinga na president, alafu iende kwa bunge iweze kujadiliwana kwa bunge, utaratibu ambaye ulipendekeza Wanakenya wote kwa utulivu na kwa kukubalia challenge za aina zote ziwe challenge na zifuate katiba, kwa sababu mara mingi nawaambia barabara yetu ya nchi yetu ya Kenya is the constitution. Tutaweza fanya mambo kwa maongeo bila kuharibu vitu za umma, bila kuuana. Mazungumzo yaweza kutupeleka mbali sana, tuweze kuachieve other things. Mimi mashangao yangu kubwa ni siku ya leo nimeona Raila Odinga, leader of Azimio, sasa tena wameanza kwa magazeti zote wakizungumza mambo ambaye wamekataana naye ama mambo ile wanataka yazungumziwe. Sasa mi nauliza tena, sasa watu ni warudi Bomas ama watu tena ni waende wapi? Hii ikiisha ingine juu ya ingine. Mambo hayo yote kwani alikuwa amelala? Kwa sababu mambo haya yote si wangeangazia siku ya Bomas na mambo hayo yote na ripoti ile imefanywa, wangeangazia mambo haya yote, lakini kwa sababu nia yao ni siasa, sio nia yao iwe ni ya Wanakenya. Mambo ambayo nimeangalia kwa gazeti yameangazia, ukiangalia kwa uzuri sana haina msingi wowote. Sasa kupendekeza na kusema kwanza ati wafungwa 32,000 wafunguliwe, hajapeana wafunguliwe kwa category gani? Na why is the judiciary there? Judiciary iko wapi? Basi tumalize judiciary. Kama watu watakuwa wakichukuliwa criminals wanaenda kotini, ama wakifanya mambo mabaya uhalifu inaenda kotini, judges wanatoa hukumu zao na mambo yao. Kuna wale wanawachiliwa kwa kesi ndogo ndogo, lakini sasa kusema 32 ati ndio cost of living irudi chini. Does it make sense? Cost of living kurudi chini, watu waachiliwe 32,000 wakuja uhalifu na kuua watu na kufanya uhalifu mwingine, irudi kwa ground. What will be the difference ya kusema itasaidia uchumi at the same time imekuja kuwete uhalifu kwa ground? Sisemi watu wasifunguliwe, lakini we must think before we give a statement. What is the impact of what we are saying? Sio tu kuzungumza ovyo ovyo. Nimeona sasa hiyo yote cost of living ilikuwa inazungumziwa huko, sasa wameanza hiyo. Sasa wameona jambo nyeti zaidi ni mambo ya mafuta, ambaye tunakubaliana mafuta cost yake iko juu, na tunakubaliana hii mambo ya mafuta. Wewe Raila Odinga, wakati ulifanya handshake na Uhuru Muigai Kenyatta, nyinyi mlifanya uchumi ya Kenya iharibike zaidi, and I can prove that. Handshake yenyu mlibeba madeni, mliwacha watu wanunue bills ambaye ni ya pesa nyingi sana, na lazima hiyo biara boards hiyo sasa ilipwe. Rais ametengeneza na amejaribu kujukumu kuokota pesa kwa njia yote ambayo ataweza, kwa sababu ya nyinyi serikali ambayo ilikuweko na wewe ukiwa ndani yake, mlivunja pesa za nchi hii. Rais wa sasa Ruto anajipanga Disemba mwezi tunaenda kulipa more than 500 billion ile nyinyi wenyewe you cost it. Saa hiyo mkivunja mkikula, hamkuwa mkiona ni mbaya. Saa hii mumewekelea Ruto rais sasa kulipa pesa ambaye hakuhusika, na hizo bodi, hizo pesa ile watu wanalipwa ni zenyu, wale mlikuwa kwa handshake. Hiyo pesa sasa inatarajiwa kulipwa ni zenyu, sisa kutoka nje, na kama kuna toka za nje ni ndogo zaidi, ni zenyu ile mliweza kuloot na mkaiweka mkanunua boards naye. Now that's the money you are going to be paid, you people. Until when mtapeleka nchi round and round and round and round? Tukienda kuwa na amani, mnaanza mnataja mambo ya mafuta ya Tanzania, ya sehemu zingine. I agree with Tanzania, mafuta iko chini kidogo, and the reason is marais wale walikuwa mbeleni hawakuchukua deni, hawakufanya agreement ambayo mlifanya ya ukora. Hiyo mabrokers unataja, you are one of those brokers. Wale walibeba hizo pesa wakiwa brokers. Mambo ya stima, ma agreement ile mlifanya wakati hiyo inatuletea shida, and it is international agreements ambaye mlienda mkatengeneza makampuni nje, mkakuja hapa mkafanya ma agreement, mkijifanya nyinyi watu ya kutoka nje, but hiyo ma agreement ni ya kufanya sisi tukae kwa kodi. Haya mambo yote Raila huwezi kuondokea, you have been in the whole saga ile imesumbua nchi ya Kenya. Sasa mumeona ni kama kuna mfuruko kidogo kwa sababu ya mambo ya mafuta. Sasa mumeanza kuongea. Ninataka kuuliza Raila Odinga, hiyo wakati yote ya nyuma ulikuwa umenyamaza, ulinyamaza kwa nini? Why were you keeping quiet all that time? We know. And we know what happened. You are just conning other people. Wale mnafuatana na hawa. You're just conning them. You know what you did. And you know by that time your stomach was full. That's why you did not talk all through. Sasa umeanza kuwasumbua ili tena sasa utengeneze deal ingine. Ningeuliza Raila Odinga, think about Kenya because you are not thinking about the leadership of this country ama kusaidia nchi hii yetu ya Kenya. All what you are doing is only your stomach. And even the people you are with, you are just conning them. You know what you are doing. You know what you want. In fact, I have assessed you. Your interest is not to be the president of this country. Your interest, it is how you can suck money and the economy of this country to your own stomach. Nothing else. We had gone very well, peace, and I thank the president. He has tried. If there is something the president has tried, it is to balance this Kenya and to kill the tribalism. He has put even the people who are abusing him until the last minute after they are defeated. He has engaged them in his government, in appointment, in nini. He has gone visiting everywhere, Central, Nyanza, Mombasa, where, and they presented their own things. Wakati umeona watu ya Nyanza wameanza kufunguka macho na wameanza kujua they will not live on you, they will live on what they are getting in development. Now you have started again kukoroga tena. It's not bad the way you do, but put the points which Kenyans can understand. Don't keep us round and round and politics and politics and politics and politics and politics. Sasa naona unaanza kutisha ati mtarudi barabara, sijui mtafanya nini. Eh? Unataka tukue kama Gaza? Ni shida tu ya vita. Kwani hii damu hautosheki? Damu inamwagika every day wakati umeanza demonstration. Hii damu wewe hutosheki? Are you happy to see Kenyans with peace? Why should we lose people because of the things we can be discussed? Kama hiyo mlipanga na mkakubaliana na president na mkaenda kwa kikao mkazungumza, maybe a certain percent haijarudi kwa haujamaliziwa. Maybe that's why again sasa umeanza mfuruko, utumie watu wengine, eh? Kama kuna percent imebakia, zungumza na mwenye percent, eh? Akushibishe, uache kukoroga nchi, kwa sababu intention yako is just that. Na tunashangaa hii tumbo kwani itakula mpaka lini? Mpaka wajukuu, mpaka nini ndani? Siasa ya ukabila unataka sasa kuanza kurudisha. And I'm telling you, Kenyans will not eat the parties. Kenyans will live with good leadership. The president have tried all he can. I salute him for what he has tried. Ukabila amejaribu kuua, amejaribu kureward watu yote, amewacha mambo mengi. He is just thinking about this country. Anaunganisha watu. And I want to ask you, Raila Odinga, sasa unazungumza mambo ya mafuta, hapo ndio umejishikilia, lakini I want to ask you a few questions. Jeshi wanalipwa mshahara without delay. Polisi wanalipwa mshahara without delay. Civil servant wanalipwa mshahara bila delay. County government delay ya 10 years, Ruto ameclear. 10 years he has cleared. Other department, mambo ya youth, Hustler Fund, mambo ya mashamba, he has come very clearly to sort out issues pending ya mashamba. Kama hii ya bei ya Rongai, it has stayed 40 years. Hii ya Odheri Waragi, 40 years, and he has got a way of clearing. Odheri Waragi, they have fought many years. He is moving, I know that, to sort out that problem. In Kwale, in Mombasa, he is dealing with the justice ya mashamba ile ilikuwa imekwama. Wale wamekalia shamba ya wengine, anatafuta pesa wawe compensated, watu wakae kwa njia mzuri kwa nchi ya Kenya. He is working so hard in Lands Department. He is in hands. Iko kwa mkono yake, hakuna kitu ajui na hakuna kitu aendeshi zote. Ukienda pande hii ako kwa maskini, ukienda pande hii, eh? In fact, if wewe ni mzee na huyu ni kijana, ungekuwa nyuma yake ukimuombea na ukishukuru yeye kwa ile kazi anafanya. Let's give the president peace and time na tumuombee. Things are going to change. That's what we know. But they will not change with the system we are putting every day. Maagano hii unavunja hii, unafanya hii unavunja hii. Saa hii uzungumzi mambo ya IEBC. Eh? Hiyo mambo ilikuwa inazungumziwa na ile mazungumzo mlikuwa naye, which is very important. Vitu kama hiyo itaweza fanya sisi kuheshimu, kuzungumzia mambo ambaye inaandaa nchi yetu ya Kenya iende kwa uchaguzi mzuri, iende kwa mambo mazuri. And I want to tell you, and I want to tell Kenyans, watch the space of the president. He is not mad. He cannot be elected the way he was elected. And he knows God helped him to be there with the purpose.
Look very carefully. You see that if the president is there and he also want to be elected, he cannot mess this country. Only what he is doing is some changes. Almost three-thirds of the people were not paying tax. Were not paying tax. Now we must reach somewhere to clear hii madeni ya nje yote na ile mabodi ambayo mlifanya ukora zote 500 billion na zingine. You gave people contract without having money. 600 billion it is needed ya kulipa contractors ambaye nyinyi wenyewe mliwapea kazi. Hawakupewa na serikali hii, mliwapea kazi and you took 10%. Watu vitu yao sasa inauzwa, mashamba inauzwa, people are dying kwa sababu ya vitu yao kuuzwa. Alikuwa na kaplot Nairobi imeuzwa, shamba yake ya baba yake alipewa na baba yake title deed inauzwa. Look on the papers on Monday, almost 6 pages, 10 pages, ni mambo ya auction and there's nobody even who is buying. Kwa hivyo inaendelea ku accumulate ile deni iko. It's not the president who is current gave those contracts. You gave this contract, you people in the handshake, and you took 10% and what you wanted. Why did you give contract without knowing very well you don't have money to pay? If you are saying that you can be a good leader, why did you not advise the person you are with? Kumwambia what you are supposed to do in this country. And I also urge my president, let's not give the contract if you don't have the money. If you don't have the money of the contract, don't reward anybody contract. Because those are the things which have made us fail. And now you come here and start telling us now, umemaliza mambo ya Bomas, now you want another one. Next week you change the goal, you want ABCD. Please, don't con the people and bring people the confusion. Just go slowly. If there's a percent which was remaining, which maybe you got from outside and maybe the rest have not been taken there, wewe fanya mpango polepole, enda angalia the balance, kama kuna kitu kama hiyo ilikuwa sijui, eh? Then tuone kama utashiba kidogo, afadhali uache nchi yetu ya Kenya iendelee kwa mpango mzuri. We need peace. Mambo ya incitement ya ukabila kwa ukabila, mjue mnaona nchi za nje vile vita imechacha kwa sababu ya ukabila. Tuvumilie, tuwe na amani na tuweke amani sana. We don't want anybody to die in this country ati kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya wachache. Na mimi nakuulizaga kila siku, and I ask the members of parliament wale mko nao, MCA walichaguliwa, wale hawakupita mzuri wakaenda kotini, they were rewarded by the court. MP, they did the same. Senators did the same. Women rep did the same. And all other women rep, they did the same. Kwani kiti yote yako peke yake ndio itazungusha nchi yetu ya Kenya ya president all the time? From 63, from your father. Only one seat ya president, ya president, ya president, ya president. Kwani ingine yote haibagui kura? Kwani yako peke yake ndio inaibaguiwa kura? You keep on opening things which have passed. What does our constitution say? If we finish the election within 6 months, the appeal of the presidential, it is given the timeline by judiciary, by the law of the constitution of this country. If it's finished, that's all. You went all the process. You are cheating people, taking round, telling them server, server, server. What are you talking about the people about the server? The vote are voted in the constituency, in the polling station. If there's anything can go wrong, I always advise you. If there's any stealing, it can be only be stolen in the polling station, but nowhere else. So your issue, cheating Kenyans, taking them round, fungua server, fungua server. No, even people don't know what is server. You teach them talking about server, about server. All these things you are bringing complication. Give Kenyans peace. Give Kenyans peace. Please. There are many people who have come, they had the same politics and they have gone in heaven. Even you, even me, let's know that this country, we shall live one day. But in heaven, everybody will kneel down in the head of, to the God, and everybody will be able to account what he has done in this country. I urge you and I remind you, in the Bible, hakuna goti haitapiga chini ku account kazi yake. Yako itakuwa ni ya damu ya watu ngapi? Will that make you to be rewarded? Kwa ile watu wamekufa kutoka mwanzo, ile kazi umefanya, innocent people dying because of incitement, because of only one seat ya presidential, hizi zingine zote zitakuwa mzuri. Then you could have told your MPs, women rep and MCA very clearly, resign. Hiyo uchaguzi haikuwa mzuri. That one we can see you are serious, but you are eating the same government. MPs are still being paid by this government. Counties are still being paid by this government. MC are being paid by this government. Everything has been paid. And the president is saying so well, let's agree and create the seat of opposition, where it will be financed, where you can go in the parliament and talk the way you want to talk. You can go in the Senate and talk. But your interest is not where the law is. Your interest is not where the constitution is. Your interest is not where you respect the law. Your interest ni kuvuruga nchi and you make your own money kwa njia ya kukoroga. Yeah, that's what I would say. Because if it's been created leader of opposition, sit na budget yake na magari na wafanyikazi yote, and you can enter in the parliament and you can discuss and you can oppose inside. Let me tell you that if you are also serious, you could have created shadow cabinet, shadow MP, nini, ma PS. Wale wangekuwa wanaangazia ministry by ministry. But you wanted just to be you and bring the confusion. You have not created shadow cabinet, shadow PS who can be able to take care of this. When, like Orengo, I saw the money he had taken in a dubious way. When his deputy is that, those things you cannot talk about it, because that is where you get also your money. Stop conning, stop taking Kenyans round and round. We need the opposition like yesterday, but we need a capable opposition, not opposition of the confusion and bloodshed. We don't like that. Let's have responsible opposition, like the way you raise the things, and the president and Kenya Kwanza agreed, let's go in the table and discuss. After discussion, now you are bringing other things. Kwani ulikuwa umelala, sasa ukashtuka, ukafikiria kuna mambo ingine haikuwa. Kumbe usingizi yako tunaonaga ukilala is true. It even makes sometimes your mind sleep. Kwa sababu unaona sasa unaamuka, ukiamuka unaanza kufikiria something different. Please, Raila Odinga, I beg you, give this country peace, respect the office. Let the office be respected. Kama ni ya president, let it be respected. Kama ni ya Gachagua, deputy president, let it be respected. As the people respected you when you are rewarded. Wakati kulikuwa na shida, ukawa rewarded na ukapewa uongozi ya nchi hii in a dubious way, but people still respected you very well. Let's keep peace in. Ni kama sasa wakati umepata, unajua nchi inapenda pahali inanuka. Nchi haipendi pahali safi. Nchi inapendaga tu pahali inanuka, ina harufu ya kufuatilia pahali inanuka. Don't go in the direction of areas ambaye haiwezi kusaidia this Kenya. Smelling areas. Let's go in a better areas ile itaweza kusaidia this Kenyans. Watoto wajukuu na nini wako na wanataka kuona baba zao, mama zao na watoto wao kwa miaka ambaye ijayo. So I will be releasing another statement of information I have. Very strong statement. Very soon, I will let you know when I'm releasing the second phase of what I have. God bless Kenya. God Give us peace. And God, we pray for Raila Odinga. We pray for leaders of this country. Give them peace. Give them good leadership. And if anything rises, help them as they had started talking and staying in Bomas. God bless you, Kenya. God bless everybody.